Wasimamizi wa mji wametoa makataa ya ubomozi ili kupisha sura mpya ya mji huo. Usemi huo umeleta hofu miongoni mwa wengi wakihofia kufurushwa.
Kwa miongo kadhaa mji wa Muhoroni umekuwa ukitelekezwa na ni wakati wa kufanyiwa marekebisho ili kupandisha hadhi na kuwa kama miji mingine.
My department is key in the implementation and improvement of the status of Muhoroni as a town. One of the most important activities that must be done is to improve the road network within this town.
Kupitia kwa ufadhili wa serikali ya kitaifa, mji wa Muhoroni utapata sura mpya kwani viwango vyake vitaboreshwa.
Within this program, we are going to change the status of this town. And I know there are two programs, one run by the department and one run by KISIP. KISIP, they are basically going to do two roads. These roads are the other side of Nairobi Road. They'll be done to the standard of bitumen, together with cabro by the sides for people to be able to walk easily and freely towards the directions where they want to go.
Mwenyekiti wa bodi ya manispaa James Ochola amebainisha kuwa wataendelea kushirikiana na jamii na washikadau wote ili kukamilisha zoezi hilo lenye manufaa bila upinzani mkubwa.
We are also going to ensure that we involve people. As per the law, there's something called citizen forum, where we bring people to be stakeholders in changing Muhoroni.
Hatua hiyo imekaribishwa vyema na wenyeji wenye matarajio makubwa.
We want everybody in Muhoroni to believe, to be party to this exercise.
George Kayesi, Runinga ya Look Up.